Asalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi amsifu Samia kukuza umoja, ni kwa kuasisi kuendeleza tamasha la Kizimkazi, asema linakuza mshikamano, atoa maagizo utalii, uwekezaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. SADC himiza hadhari homa ya nyani, mawaziri waagizwa kukutana haraka. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili imeandika CRDB yakusanya bilioni 1.2 kuboresha sekta ya afya. Habari katika ukurasa wa 7. Tabora walia SGR madereva mambo shwari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika milionea Superfewa simulia ujasiriamali ulivyomtoa. Habari katika ukurasa wa 3. Mwanamke wenzake mbaroni utapeli kwa watawa. Habari katika ukurasa wa 20. Wakulima wadakwa na vipande 29 meno ya tembo. Habari katika ukurasa wa 20. Tundu Lissu aomba kugombea urais 2025. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatatu ya leo, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni DCI DPP wafunguka sakata la binti kubakwa na vijana wa afande, bado upelelezi unaendelea, na likifika kwangu ni kukamilisha upelelezi tu, isipokuwa kwa sasa bado jeshi linaendelea na upelelezi. Ni Sylvester Mwakitalo, mkurugenzi wa mashtaka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Tume utawala bora yajitosa sakata la polisi Bavicha. Habari katika ukurasa wa 4. Ni Mbowe Lissu rais Chadema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mmoja katika viongozi hawa waandamizi anaweza kupitishwa kugombea urais 2025. Lissu aandika barua rasmi kutangaza nia, wasomi waweka kwenye mizani. Gazeti hili limeandika TLS yatangaza kuwashughulikia mawakili vishoka. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika mahakama yabariki adhabu ya kifo kwa waliomuua balozi CCM. Habari katika ukurasa wa 20. Moshi, mahakama ya rufani imebariki adhabu ya kifo iliyotolewa kwa ndugu watatu wa familia moja akiwemo mwanamke waliyemuua balozi wa nyumba kumi Sebastian Kimaro. Ukurasa wa 20 wa gazeti hili unao undani wa taarifa hii, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi likiandika usalama wa watoto kwenye viwanja vya michezo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, Rais Samia anika dira ya kuimarisha utulivu baada ya kukabidhiwa wenyekiti asasi ya ushirikiano wa siasa, ulinzi na usalama ya SADC. Miongoni mwa majukumu yake ni kusaka amani mashariki mwa DRC. Habari katika ukurasa wa 4. Tundu Lissu afunguka kuhusu mchungaji Msigwa. Habari katika ukurasa wa 4. Mwanamke auawa kikatili chumbani kwake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Jeshi la polisi mkoani Tabora linamshikilia mtu mmoja, jina limehifadhiwa, kwa tuhuma za kumuua Juliana Mbogo mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa mtaa wa Mselesele, kata ya Chewa, katika halmashauri ya manispaa ya Tabora. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa ACSP Richard Ubwao amethibitisha kutokea kwa tukio hilo saa 6 usiku wa kuamkia Agosti 13 mwaka huu, ambapo mtuhumiwa alifika nyumbani hapo saa 5 usiku na kumwamuru mtoto wa mama huyo akalale sebuleni. Gazeti limeandika TAKUKURU yaokoa bilioni 3 za miradi Tabora. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika UVCCM yaunga mkono juhudi nishati safi kupikia. Habari katika ukurasa wa 8. Magwiji radiolojia duniani wakutana MNH. Habari katika ukurasa wa 3. Venezuela, maandamano kupinga matokeo yaikumba nchi nzima. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Gazeti limeandika Jenista Mhagama, waziri mwenye uzoefu atakaoleta mageuzi wizara ya afya nchini. Habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku.
Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Lissu, Chadema ijibu hoja za mchungaji Msigwa ni kuhusu matumizi ya mabilioni ya shilingi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Mwinyi aona fursa tamasha la Kizimkazi, habari katika kurasa za ndani. Ukinzani wa insulin mwilini tishio, Profesa Janabi aonya wengi hawajui wanaishi na maradhi, katika kila watu 10 9 wana tatizo. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika dalili za tatizo hilo. Ukurasa mbele wa gazeti Nipashe pia umeandika watu wa mbaroni wakidaiwa kutaka kutapeli watawa pembe za ndovu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Asilimia 85 ya Watanzania wanatumia vitochi ripoti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. DC anusa ufisadi mradi wa vyoo maji katika zahanati za vijiji 4. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo na burudani limeandika Teta akiona kivuli cha Messi kwa Saka. Lakini pia gazeti hili limeandika Weso mashaka moto mpya Simba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, tamasha la Kizimkazi linaakisi dhamira ya serikali, sema linachochea ongezeko la watalii, kuhifadhi utamaduni. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Aungana na waumini kumzika mzee Makarani, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kajiandikisheni daftari la upiga kura Hemedi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kiongozi wa mabohora awasili Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Msajili aongoza kikao cha mashauriano wanachama wa TCD, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Ukraine ina haki ya kujilinda Hari, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bilioni 10.9 za Samia kuleta neema Moi, kero za msongamano kubaki historia, wagonjwa 1000 kuhudumiwa kwa siku, habari katika ukurasa wa 3. Msigwa washa moto Tundu Lissu aivuruga Chadema, majibu hoja zinazoibuliwa za pata, habari inaendelea kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. ACT yasisitiza ushiriki wa wanawake uchaguzi serikali za mitaa, habari katika ukurasa wa 3. Bilioni 4.6 kupeleka umeme Ruvuma katika maeneo ya migodi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Tanzania Leo limeandika Samia naweka historia pewa wenyekiti SADC, ni mara ya 3 Tanzania kushika nafasi hiyo, habari katika ukurasa wa 2. PBZ yaongeza faida kwa asilimia 18, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chadema ya mjibu Lissu sakata la Msigwa, ni kuhusu ufisadi wa shilingi bilioni 2 zilizochangwa na wabunge Chadema mwaka 2015, habari katika ukurasa wa 2. Wakala wa vipimo Zanzibar wajifunza WMA bara, habari katika ukurasa wa 5. Dr. Mwinyi azindua rasmi Kizimkazi Festival, habari katika ukurasa wa 8. Watano wasadikiwa kuwa na N na Mpox nchini Kenya, habari katika ukurasa wa 6. Wamasai waandamana Ngorongoro, NCAA yatoa ufafanuzi, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Simba hii haitani yazifunika Yanga, Azam mafaza watu wa neno. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Gamondi acharuka ataka bao nyingi, amtaja Chama. Habari katika ukurasa wa 2. Madina washa moto Uganda, habari katika ukurasa wa 12. Uchambuzi wa Tido Muhando ndani, habari ni katika ukurasa wa 10 na ukurasa wa 11. Manula anatakiwa haraka langoni, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ishu ya Hosmien yafika patamu, Lina Tua wingu la tanda Moshi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. CECAFA Women 2024 Jumatatu ni Simba Queens dhidi ya FAD, mchezo unapigwa saa 9 kamili alasiri. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika kocha Simba kicheko. Simba wameanza vyema ligi kuu Tanzania bara kwa ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United. Ushindi wa Simba waliopata jana katika uwanja wa KMC Dar es Salaam. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi kazi bado, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema mchezo wa marudiano watacheza vizuri zaidi kwa sababu uwanja wa Benjamin Mkapa ni mkubwa. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Queens yaanza kusaka taji CECAFA, Biteko Marathon zitumike kuwapa tabasamu wahitaji. Habari katika ukurasa wa 23. Mwinyi tamasha la Kizimkazi na kuza utalii, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo, habari za michezo na burudani, lenyewe limeandika ni kishindo, Simba yaanza kibabe yaipiga Tabora 3-0. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club ya lamba milioni 20 goli la mama. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Queens kuivaa FAD FC leo CECAFA. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ndani ya gazeti hili imeandika Changalawe amtandika Cabbage kwa point Ethiopia. Arteta apania historia mpya 2024-2025, msimu 2024-2025, mambo haya yasiwepo ligi kuu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Tanzania Leo, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.